Ibora, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya hii interview siku ya jana refresh no, ni The Switch, kipindi cha kina Aaliyah, Amigel pamoja na Liliomi huko Zanzibar, na hapa walikuwa wakimfanyia interview Zuchu, kitu ambacho watu wengi wamekuja na kushangaa kwamba kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu sana cha Aaliyah na Zuchu kusemekana kwamba wapo katika mahusiano na mwanaume mmoja Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza wameweza kuonekana wakiwa pamoja na wanafanyiana interview. Unaona bwana, na Aaliyah hapa anamuuliza Zuchu maswali mbalimbali na Zuchu anajibu safi kabisa.
Congratulations by the way, kwa sababu wewe pia ni miongoni mwa nominees. Yeah, I just want to know how you feel kuwa nominated katika tuzo hizi za Trace. This is the second edition, inafanyika nyumbani kwenu Zanzibar. You know, you're also performing katika hiyo usiku. You are nominated pia. How do you feel about it and how ready are you?
To be honest with you, yani najiona kama mshindi kwa sababu nominations za tuzo kama Trace, ukiwepo tu kama kwenye category unaona kabisa we ni mshindi, kwamba people see you, people that are not from your side see you, so it is a big deal kwangu mimi and I'm very happy kwamba kazi zangu ninazozifanya zinaonekana, whether nishinde au nisishinde. If nikishinda it's the cherry on top, lakini sijashinda, the fact kwamba tu niko kwenye list ya nominees, I am so happy. And as I said, mimi kwenye tuzo kama hizi focus yangu kubwa huwa ni performance, na mara nyingi hata nisipokuwa nominated, well, apparently mara nyingi huwa nakuwa nominated, lakini mimi na managers wangu huwa nikiziona tu, my first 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 priority huwa ni kwamba how do I step on the stage? And I think hilo ndo lengo, kwa sababu ukiachia wale wanao attend, sisi tutakao kuwepo, ambao hawa attend, ambao naamini hawanijui ni wengi zaidi. So nalitumia hili jukwaa sio tu.
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu alimjibu Aaliyah, safi kabisa, bila kinyongo, bila shida. Sasa huyu akaja akasema kwamba yani Zuchu anaongea kuhusu kazi, amejazana hapa kuwaza ujinga. Yakasema pia kwamba yani Zuchu anaga tabu kabisa. Yakasema kwamba Zuchu katoto kazuri kabisa, hakajakomaa bwana, kako teketeke mashallah. Ona vimikono. Yakasema kwamba ila Diamond avioni jamani, kwa nini asimuoe huyu jamani mtoto ili moyo wa Zuwetwa utulie. Kwa sababu kwamba keep winning queen, washenzi ni wengi sana humo. Simba mbona akipatana na kina Shakibu na kina Whozu hamumpigi mdomo, mnataka wanawake wasipatane. So huyu hapa anasema eti mbona Simba akipatana na kina Whozu na kina Shakibu hamumpigi mdomo, mnataka wanawake ndo wasipatane? Kwa sababu kwamba nasemaje, nampenda Aaliyah jamani. Yanasemwa mengi kuhusu yeye na Mondi, lakini hajali, yuko smart na kazi yake hayumbishwi. Nampenda sana, piga kazi dada, wewe ni mwanamke na nusu. Yakasema kwamba kabisa, mwingine kabisa yakasema mimi pia Maizuchu maadui wanavyoshangaa vile Zuchu anajielezea safi kabisa, maadui wanazidi kupagawa zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba waambie wanataka kumuona akilia, kwa sababu kwamba anajikaza tu lakini ndani anatetemeka. Kwa sababu kwamba mbona kama Zuchu anatetemeka. Kwa sababu kwamba tetemeka na wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu, dua zangu kwako sitoacha inshallah, wabaya wako wote Mwenyezi Mungu atawaonesha kuwa wewe ni mtoto usiyekuwa na makuu kipenzi. Yakasema kwamba Zuchu ni Zuchu. Yakasema pia kwamba I just love her. Kwa sababu kwamba big up mdogo wangu Zuchu, hongera sana wewe, kwetu ni mshindi tayari, much love. Huyu ni Miriam Odemba. Kwa sababu kwamba hila Mondi bwana, yani malipo yake ni hapa hapa duniani, Tifa anakuwa. Huyu akaja akasema pia kwamba ushindwa na ulegee, hayo malipo yaende kwa kizazi chako chote cha kike. Huyu akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba can't wait, so excited, I love her. Anasema kumbe Zuchu ni mzuri, can't wait to see two queens tomorrow, Yemi and Zuchu.
Aaliyah ndo maana anajinenepea, hana roho mbaya. Yakasema pia kwamba girl I'm on your side. Conquer is must go Zuchu. Anasema kwamba Zuchu kazuri jamani, yani kama kana kamwili kazuri kama katoto vile. Yani niko hapa nakaona kazuchu karembo, ila watu roho mbaya tu. Yakasema pia kwamba kitoto kinajua kujieleza vizuri hichi. Anasema kwamba yani Mondi amepata aise. Yakasema kwamba she is smart. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Zuchu you really so beautiful. Love you so much kipenzi, you deserve. Yakasema pia kwamba Aaliyah ana moyo sana kise, anamwojije mke mwenzie. Yakasema pia kwamba kama mwendo Zuchu, usikubali kushindwa na maneno ya watu, fata moyo wako na kupenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ukimwangalia usoni hawezi hata mwangalia Aaliyah vile alivyomfanyia. Umesitiliwa nyumbani kwa Aaliyah, unakula bure, anakuendesha sehemu mbalimbali kutafuta mkate wako, anajitahidi kumshawishi Mondi akutoe wewe na mama yako, mkampindua Aaliyah au ukawa na Diamond. Kiukweli Mungu angekuwa anahesabu makosa yetu. Anasema kwamba nani angeliweza kibinadamu, ni muhimu kwamba kibinadamu ni muhimu kumeza. Na maana gani huyo? Anasema kwamba Mungu tu warehemu hawa watu. Yakasema kwamba tulia inzi wa kijani wewe. Yakasema pia kwamba utashinda Zuchu, alafu wewe ni karembo, nimependa hubandiki makucha. Yakasema pia kwamba kuwa nominated tu tayari Zuchu wewe ni mshindi mama.